Kamchape, lakini wale kamchape ni waongo kabisa. Kwa mimi mpaka kwangu nimekuwa nikigombana nao siku zote, kwa sababu uchawi ni roho, sio kile mnachokiamini. Sasa katika kuua unaweza ukatumia kisu bado umeua, unaweza ukatumia bunduki umeua, unaweza ukatumia sumu umeua, lakini sio mboya maleba. Hakuna kitu cha namna hiyo. Uchawi ni roho ya mtu. Kwa hiyo najua wazee mnajua kela hali aliusha. Ubusha ilikuwa ni nini? Ubusha ilikuwa ni kuchimba shimo na kuweka mikuki mle ndani, vitu vya kuchoma. Ukifika pale mvua inanyesha kama hii, wanakuambia karibu kwenye zulia. Unadumbukia kule, wanamwaga na maji ya moto. Bado ile ile ni uchawi, lakini sio uchawi kama unaosema kwamba mtu anaweza akaja akachapa roho. Nani anajua kilichoko kwenye roho? Kwa hiyo hao watu msiwaamini kabisa, ni watu wamekosa ajira. Lakini ni changamoto kwa serikali kwamba wale vijana wanaofanya kamchape ni kwa sababu ajira imekuwa shida. Mtu anatumia mbinu, mimi nitawapigaje? Anakuja anafanya. Askari mnajua huu ni ukosefu wa ajira uliokuja sasa, kwamba kila mtu anatafuta namna ya kuweza kupata riziki. Kwa hiyo hivyo vitu msiamini. Kwa machache, mimi ni mkurugenzi wa shirika la kuhudumia watoto yatima na wanaoishi katika mazingira magumu, lakini wale wenye uwezo darasani, sio tu kila yatima. Na uyatima sio kujishika hivi, uyatima ni kufanya kazi. Uyatima ukiingia darasani, soma kwa bidii, kila mtu atakuonea huruma. Lakini changamoto ambazo nimekuwa nikizikuta kwenye kila mtoto yatima, pengine tofauti ya umri pia inaleta uyatima. Unakuta baba au mzee, hawa wazee wetu, ana miaka 90, ana mtoto wa miaka 10. Sasa tukiamua kufanya ile analysis, tunakuta huyu mtoto ni yatima pamoja kuwa na wazazi, kwa sababu huduma za kwake zinapungua kulingana na uwezaji wa mzee kufanya kazi. Kwa hiyo nimekuwa kila nikimfuata mtoto yatima aliko, nakuta anaishi na babu. Pengine ni wale watu ambao anakuja anafanya kazi zinamshinda, anaroea, anamwacha mtoto na babu yake. Kwa hiyo bado tunakuta ni watoto wanaojilea. Sisi hatuwaiti sometimes kuwa ni watoto yatima, ila ni watoto wanaojilea. Kwa watoto wanaojilea mtaani, mimi nimeleta mipira hapa, tuwatafute kwenye vipaji walivyonavyo. Hata kama hajaenda shule, anajua kucheza ngoma, mleteni. Japo nipo kwa muda mfupi, mara nyingi nafanya kazi zinazofanana na kitaifa. Nawashukuruni sana baba zangu abatama banje akasumu ngako ligeni.
Baadhi ya mambo Idara yetu, idara ya afya, ustawi na lishe, sisi ndio kitovu cha wazee.
Asante.
Sisi ndio tunaohusika moja kwa moja katika kuhudumia wazee. Kwa hiyo zile huduma zote zinazotolewa kwa upande wa afya, upande wa ustawi wa jamii pamoja na lishe, zote zinaratibiwa chini ya idara ya afya. Sasa nitasema au nitatoa rai kwa huduma chache ambazo tunazitoa, ambazo tunategemea wazee waweze kuzipata na waweze na pia wafike kwa ajili ya kupata hizo huduma. Huduma ya kwanza ni misamaha. Hapa utakuta wazee wengine hawana uwezo, kwa hiyo hawaruhusiwi kupata shida ya kufanya nini, kwa hiyo wanatakiwa kupata msamaha wa matibabu. Kwa hiyo tuna misamaha miwili, kuna msamaha wa kudumu na tuna msamaha wa muda. Hiyo misamaha yote inaratibiwa na ustawi wa jamii. Kama una tatizo lolote la kuhusiana na hiyo, unafika ofisi ya ustawi wa jamii, alafu wenyewe wanakusikiliza, alafu unamaliza hilo tatizo. Jingine, wazee utajikuta wanatengwa na watoto wao au na watu wengine. Kupitia ustawi wa jamii pia wanaweza huyo mzee akafika akatoa Hitaji lake, wakamsaidia kumuunganisha na ndugu au kumsaidia kumtafutia sehemu ambayo ya kutunza wazee, tukamweka pale akaweza kupata huduma sawa na Watanzania wengine, au kuunganishwa na jamii yake ambapo atapata huduma na ndugu zake. Pia tunatoa elimu na ushauri kwa wazee kwa ulaji na afya ya kinywa na meno. Mnajua tunapozeeka au muda tunapokuwa tumekuwa wazee, hapa tunapata tatizo la lishe, tunapata tatizo la kinywa, tunapata tatizo la meno. Pia hiyo huduma inatolewa. Ukifika hospitalini pale Mlimani utaweza kuipata. Nyingine tunafanya tathmini ya hali ya lishe kwa wazee. Nafikiri mmeona pale tulichokuwa tunakifanya pia kule Mlimani hicho kitu kinafanyika, Kiganamo kinafanyika. Pia tuna siku ya lishe ya kijiji au ya mtaa. Hiyo siku na yenyewe pia mzee anaweza akafika akafanyiwa tathmini ya lishe, akashauriwa ale nini, na kama kuna tatizo letu lolote lile tukamsaidia ili aweze kuepukana na hayo maradhi atakayoyapata kwa sababu ya lishe.
Fanyika leo tarehe 12 mwezi wa 4 2024. Mheshimiwa mgeni rasmi, Shirika la Endeleza Wazee Kigoma ni shirika linalojishughulisha na kuwasaidia wazee katika nyanja tofauti tofauti, likishirikiana na wadau wa maendeleo ambao ni Kasulu Humanitarian Organization KHO na Shujaa wa Maendeleo na Ustawi wa Jamii Tanzania SUMAUJATA. Tumeandaa bonanza la vijana na wazee linalolenga kuunganisha vizazi ili kuimarisha afya za wazee na kutoa nasaha na utambuzi kwa vijana. Kauli mbiu ya bonanza hii ni wazee wetu tuwatunze waturithishe. Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo kuu la bonanza hii ni kuunganisha vizazi ili kuimarisha afya za wazee na kurithisha mila na desturi nzuri kwa vijana. Kupitia bonanza hili tunatazamia tutaanzisha klabu za wazee mashuleni ili kuwajengea uwezo wanafunzi uelewa na umuhimu wa kujali na kuwasaidia wazee wetu. Kupitia bonanza hili tutahakikisha kuwa tunatoa elimu juu ya malezi, maadili na usawa wa kijinsia. Mheshimiwa mgeni rasmi, tangu mwanzo jamii imekuwa ikiwaangalia wazee kama washauri, walezi bora wa mila na desturi. Wazee waliweza kuwaelekeza vijana juu ya suala la kijamii, mahusiano na kitaaluma. Jambo hili liliweza kuweka amani kwenye jamii na kuendelea kuimarisha afya za wazee na kuwaondolea upweke.